Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kipindi hiki cha Binti Sayuni 50. Ninawakaribisha wote na mnamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kushare neno la Mungu pamoja na wewe. Ninaomba kama bado hujasubscribe, please subscribe. Ukimaliza kuangalia, share, like and comment, na Mungu akubariki. Na leo tunaendelea na sehemu nyingine ya 11 ya miujiza Bwana wetu Yesu Kristo aliyoifanya wakati akiwa ulimwenguni. Na leo tunaenda kuangalia muujiza ambao watu wengi wanaupenda na katika mahubiri ya watu wengi huwa wana urifaa huu muujiza. Na huu muujiza unapatikana katika vitabu karibu vyote vya Injili, lakini leo nimechagua kusoma kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 48, ambapo unazungumzia accounts za mama aliyeponywa na Bwana Yesu ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Umeona, neno la Mungu linatuambia huyu mama alitokwa damu kwa miaka 12 mfululizo. Alikuwa ameshatafuta tiba za kila aina, ameenda kwa waganga mbalimbali, amemaliza hela, nadhani na at this point mpaka anaenda kukutana na Yesu alikuwa amefilisiwa. Biblia isemi hivyo, lakini you can imagine the stress. Hata sisi wenyewe katika enzi zetu hizi tunaweza tukaangalia, especially watu wenye magonjwa ambayo ni ya kudumu ya muda mrefu, jinsi ambavyo inaweza ikawa cost watu mpaka watu wengine wanauza nyumba, magari. Nadhani sio sana Tanzania, lakini nimesikia nchi kama India ni kitu cha kawaida sana, watu ambao wanakuwa na magonjwa makubwa makubwa, cancer, dialysis na vitu kama hivyo, magonjwa ya figo. Unakuta mtu mpaka anauza nyumba zake, anauza mashamba ili kuweza kujitibu. Na mara nyingine unakuta matibabu yenyewe, mimi huwa nasemaga wala sio matibabu, ni therapy. Yani it just keep you, lakini hailiondoi lile tatizo kabisa 100%. Ndio ilipokuwa shida ya huyu mama. Yeye sio tu kwamba hata even keeping her, ilikuwa damu hata haijaweza kusimama kwa miaka 12. Lakini hebu tuangalie katika desturi, mila na sheria za Torati, kwa wakati huo mwanamke alikuwa akitoka damu alikuwa haruhusiwi kutoka. Kwa hiyo huyu mama alikuwa katika isolation kwa miaka 12, haruhusiwi kuchangamana na watu, haruhusiwi kwenda hekaluni kusali. Kwa hiyo unaweza ukaona how desperate she was to be healed, lakini hakuweza kupata msaada wowote. Kwa hiyo aliposikia Bwana Yesu anapita, mama huyo alitoka, ambayo ni kinyume na sheria ya Musa. Alitoka akajaribu kwenda kumfikia Yesu, lakini Bwana Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi sana, na kama nilivyosema, alikuwa haruhusiwi hata kutoka nyumbani kwake kuchangamana na watu. Kwa hapa tu hebu tu appreciate kwanza ujasiri ambao huyu mama alikuwa nao wa kuweza kutoka nyumbani kwake kuingia kwenye makutano. Alikuwa ana riski kuuawa kwa sababu sheria ya Musa ilikuwa inataka mama kama huyu ambaye ana wanajisi wengine auawe. Kwa yule mama akaenda akagusa, aliposhindwa kumfikia Yesu kwa ana kwa ana, akagusa pindo la nguo. Alipogusa pindo la nguo pale pale akajua amepona. Neno la Mungu linatuambia damu yake ikasimama pale pale, naye Bwana Yesu akawa amejua kwamba kuna kitu kimemtoka, akauliza ni nani aliyenigusa? Na kwa sababu palikuwa na makutano wengi, Petro akawa very quick kumjibu Bwana Yesu, kumwambia Bwana Yesu, unauliza nani amekugusa wakati makutano haya yote yamekuzunguka? Umeona? Bwana Yesu akasema no, kuguswa huku ni tofauti, nasikia nguvu imenitoka. Yule mama alivyoona hivyo akainama kifudifudi kumsujudia Bwana Yesu, akasema ni mimi nilikugusa. Akaeleza kwa nini amemgusa Bwana Yesu na kwamba sasa amepona. Bwana Yesu akamwambia nenda kwa imani binti, imani yako, akamwambia nenda kwa amani, kwa maana imani yako imekuponya. Sasa hebu tunajifunza nini katika mambo haya? Hebu tujifunze kutoka kwa huyu mama. Kwanza kabisa, watu wengi mara nyingine Mungu anaweza akaruhusu tukapitia majaribu fulani ambayo yanaweza kutufanya tukawa tumetengwa au situation zetu hazituruhusu kuwa tena na watu, yani sijui nisemeje. Inaweza kuwa ni ugonjwa, labda umeumwa kwa muda mrefu uko nyumbani au uko hospitali kwa muda mrefu mpaka watu wanakuchoka. Inaweza kuwa tu ni hali yako ya maisha unayopitia, unakuta tena watu yani kama vile hawakutilii maanani, unakuwa kama uko isolated. All these kind of things ni maisha ya mwanadamu, ni majaribu ambayo wanadamu mara nyingine yanatupitia. Sasa kwa mama kama huyu ambaye alikuwa amepitia kwa muda huu miaka 12, nadhani hata kwa sababu hata tuambiwi kama alikuwa na mume, sababu mara nyingi Bwana Yesu alikuwa akikutana na wanawake ambao wana waume, anaweza kumwambia mume wako yuko wapi.
Na hata tunajua hata kwenye mila za wenzetu, mwanaume kama yupo katika familia, mwanaume ndo ambaye angeenda kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo inawezekana hata alikuwa hana mume. Nini nataka kukisema? Kwa nini natoa story ndefu? Kwa sababu mara tunapokuwaga kwenye isolation inategemea tunafanya nini. Kuna watu ambao akiwa kwenye isolation, akiwa kwenye situation ambayo inamfanya asiwe na watu, anatumia ile nafasi kunung'unika, kulialia, kumlaumu Mungu, kufanya nini. Lakini huyu mama inavyoonekana, kile kipindi cha isolation alijitumia kujifunza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia imani haiji bali kwa kusikia, na kusikia haiji bali kwa neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu au Prophet Malaki aliandika katika chapter ya 4, alitabiri chapter 4 ya Malaki kwamba Yesu akija watu watapona kwa kushika pindo la nguo. Kwa hiyo yawezekana huyu mama alipitia hayo maneno na aliposoma na alijua kwamba kwa hali nilionayo it's not easy mimi kwenda kumshika Bwana Yesu au kukutana na Bwana Yesu uso kwa uso, lakini nikipata nafasi hata kushika pindo la nguo nitapona. Na ndio imani yake ilipofika, ndio hapo Bwana Yesu alipomwambia imani yako imekupona. Kwa hiyo wapendwa, nachotaka kukisema, embu Mungu atusaidie tunapokuwa kati na muda, embu tuutumie muda wetu vizuri, especially hata ule muda ambao tunapita kwenye magumu. Huo muda ndio muda wa kumtafakari Mungu, kumtafuta Mungu na kujua Mungu anasema nini katika issue ambayo tunaipitia. Na utakuta ndio wakati ambapo unapata jibu ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Kingine ambacho nimekiona kwa huyu mama ni kwamba unajua kila mtu kuna mahali anafikaga, ile inayofikaga kwamba ukibaki unakufa, ukienda unakufa. Ndio alikuwa amefika huyu mama, kama wale wakoma, unaona. Kwa hiyo kwenda kwa Yesu angebaki kule kule, labda alikuwa ameshafika mahali hana hata hela kabisa ya kumsaidia kabisa hata kujikidhi tena. Kwa akaona ni afadhali atoke aende kwa Yesu. Fundisho hapa tunaloliona ni kwamba pale wanadamu wanaposhindwa, Mungu wetu hajashindwa. Mungu peke yake ndiye kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Ndio maana huyu mama alipata kumkimbilia Bwana Yesu na akapona. Je, sisi tunakimbilia nani tunapohitaji msaada? Tunapoona kwamba njia zote za ulimwenguni zimeshindikana, tunamkimbilia nani? Embu leo tujifunze kumkimbilia Yesu, kwa sababu yeye ndiyo kweli na uzima. Yeye ndiyo ile njia inayoenda kwa Baba, na yeye anao uwezo wa kutuponya. Neno la Mungu linamuita Mungu, yeye ni Jehova Rafa, ni Mungu atuponyaye, na hakuna kwake kitu chochote ambacho hakiwezekani. Japo watu wameshindwa, yeye hawezi kushindwa. Lakini kingine vile vile nilikuwa nataka tuangalie wale ambao watu walikuwa wamemzunguka Bwana Yesu bila kumpa njia mtu. Mungu atusaidie tuwe watu ambao tunaangalia watu wengine wenye mahitaji. Yawezekana wengine walikuwepo pale tu kwa ushabiki, wanataka kuona wengine wameponywaje, wengine wamefanya nini, na wengine tunajua walikuwa wameenda tu kumsikiliza Yesu ili waangalie makosa yake, bila kujua kwamba kuna watu kweli ambao wana shida za kweli na za urgent za nani. Hebu tuwe na empathy, tuwe tunajiweka kwenye tunavaa viatu vya wengine na kuangalia wengine wenye shida. Kingine ambacho nataka tukiangalie vile vile, apart from imani ya huyu mama, tujiulize kwa nini Bwana Yesu alikuwa anataka huyu mama ajieleze ili iwe ushuhuda. Ushuhuda ni muhimu sana. Umeona, yule mama angeweza kuchoropoka chui chui kapona akaenda huko, hatujui kama angeenda kuambia watu au vipi. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu anapotutendea jambo tuwe watu wa kushuhudia. Kwa hiyo yule mama alipozungumza pale kwamba nilipokushika pindo la nguo nimepona, imekuwa ushuhuda. Na mimi na wewe leo tunasoma, na kila nikisomaga hii habari inanitia moyo kwamba njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Angalia watu ambao wote katika Biblia nzima waliopona, ni huyu mama tu ndo ambaye ameponywa kushika pindo, na yeye ame make it to the Bible kwa imani yake kushika pindo. Kwa hiyo kingine naweza kujifunza kwamba Mungu ana njia mbalimbali za kutufikia sisi.
za kutuponya sisi, za kutuokoa sisi, za kutusaidia sisi. Njia aliyoitumia kwa A sio aliyoitumia kwa B, njia aliyoitumia kwa C sio aliyoitumia kwa D. Tunachotakiwa kufanya ni kuweka tu imani kwa Mungu, sio imani kwenye njia za Mungu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia Musa alimjua Mungu, wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu. Watu wanaojuaga matendo ya Mungu ni rahisi sana kugarifika na kurudi nyuma wasipoyaona matendo, lakini watu wanaomjua Mungu wanaendelea kumshika Mungu. Kwa Mungu atusaidie tuweze kumjua Mungu, kumwamini Mungu, kuweka imani yetu kwa Mungu. Mungu atafanya njia na atatumia njia inayompendeza yeye kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Na matendo yote Mungu anayotufanyia, muujiza wote Mungu anaofanya katika maisha yetu, sio kwa ajili yetu sisi. Yes, sisi tunakuwa beneficiaries, lakini the beneficiary wengi zaidi ni watu wengine ambao watashuhudiwa huo ushuhuda, na vile vile Mungu mwenyewe ambaye anahitaji huo utukufu, ambao amesema mimi utukufu wangu sitampa mwingine. Basi ngoja niishie hapo. Mungu awabariki sana, tukutane tena wakati mwingine kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba basi kama bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment, na Mungu awabariki sana. Amen.